Roho Mtakatifu akianza kazi yake, Roho Mtakatifu akianza kazi yake, hakuna wa kuizima hiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Unanielewa eh? Akishaanza ameanza. Akishaanza ameanza. Sasa itokee tu yule kunena kwa lugha, itokee mtu aseme amina, na yule kwa alikuwa ananena kwa lugha anachemka, anachemka, unakuta naye pale pale amepooza. Roho Mtakatifu anaweza, Roho Mtakatifu akanyamazishwa na mchungaji? Roho Mtakatifu hawezi akanyamazishwa na mchungaji. Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu, akija haangalii mchungaji, haangalii nabii, haangalii mtume, haangalii askofu, anaangalia kuhudumia roho za watu. Nani ananielewa? Apige makofi hapo. Kwa angalieni, mnaingia kwenye madhabahu. Unapoingia mahali, chunguza kwanza, ni roho gani yuko hapa, ni roho gani yuko hapa. Kuna mmoja alinichekesha sana, kuna mmoja alinichekesha. Alimuita mmoja akasema, oh, kuna mmoja naona hapa, naona anachechemea mguu. Unanielewa eh? Naona anachechemea mguu, anachechemea mguu. Hebu yule mama anayechechemea mguu apite mbele. Yule mama akakimbia, akaenda pale. Alipofika pale akamwambia nyosha mkono, osha papa papa saka papa papa, osha papa papa. Simu ikaanza kuita, osha papa papa. Akaanza kuhangaika na simu, anaminya na simu. Mchungaji huyo. Unanielewa vizuri eh? Osha papa papa saka papa papa. Fumba macho, fumba macho, fumba macho, nyosha mikono. Anahangaika na simu. Washirika wanamwangalia. Niambie, roho gani mtakatifu ambaye atashughulika kumfungua mtu na anashughulika na kuangalia simu mfukoni? Hilo ni pepo kwa jina la Yesu. Hapa kwenye madhabahu hii haipo. Hapa haipogo. Hapa hakuna. Ukifika ukategemea kwamba utakutana na roho wa staili hiyo, yupo huko. Hapa nasa ni kunasa. Hebu sema amina. Sema amina. Roho ya Mungu haichunguziki. Roho ya Mungu haichunguziki. Ukitaka kunena kwa lugha ni lazima utafute na mume wako pembeni. Bwana, tafsiri hiki Kijaluo, tafsiri hiki Kinyarwanda. Hawa watu ni vipofu, ni viziwi, hawaelewi. Nani ananielewa? Seme amina. Mungu anakwenda kukupa ahadi yako. Mungu anakwenda kukutengenezea ahadi yako. Hebu nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu, fumba macho yako. Sema, ee Bwana Yesu.